Hello guys, this is the Lucky Mum. I create awareness of what happens in the Middle East. Leo nimeona boy child analia kutoka Saudi Arabia. Najua hii iko na mawe lakini hakuna kuvaa hata helmet. Tunataka kujenga. So, Braton anasema hivi, alikuja kwa comment section pale kwa page yangu ya The Lucky Mum Debra Nyanchoka pale Facebook. Then we were discussing, there's something I posted na aka comment hapa akasema, also this Kenyans Kemboi in Saudi seems to be witch. Imagine wanaume huku wanalia hawana kitu despite ya kufanya kazi one year. When the end month approach, they start calling people. Also many of men have been arrested na wamefungwa jela huku Saudi. Mungu atuhurumie. Najua mtarusha mawe. Huyu ni jamaa ambaye anataka kufundisha wale wanaume. Najua kuna wanaume wageni Saudi Arabia. Kuna wasichana hapo nje wanaitwa Kemboi na madalala wamekaa hapo, maisha imewachapa. So hata wameshirikiana. I've gone very deep kuuliza what is the meaning of this, na nimejua I have shared around with more than three men wanasema sasa imefika sasa au makemboi na madalala wameshikana na askari, wakiona wamesota kabisa, they use these ladies kupata pesa kutoka kwa wanaume. So anakupembeleza kwa sababu anajua uko na dry spell. The moment end month imefika, ndiye anakuwa rafiki yako, anakutafuta. Ukikataa kuenda anaweza sema yeye ni mgonjwa, so that ukifika pale ile pesa uko nayo they take the all of it, na wanakuitia au marafiki zake au askari, unakuja unashikwa. So imagine hapo ndio maisha imefikisha watu. Watu hawataki kusweat, walishindwa kusweat, walienda kufanya kazi, wakashindwa kufanya kazi, wakaamua kutoroka, kuenda pale nje wakafikiria ni mazuri yako pale, maisha ikawachapa. So wakasema umalaya, pesa ikakosa ya umalaya pia. So wakaamua sasa waamue sasa wamalize watu wao, their own people, wamalize watu wao sasa. Wale wanaume wenyewe pia walitoka wakaenda kutafutia watoto familia zao, wamewaingiza sasa inbox. Na wanaume kwanza, ukipatwa ukipelekwa jela, we mwanaume ni vile tu hauna akili pia. Fanya kitu ilikupeleka Saudi Arabia, any Gulf country. Tumeona wanaume wetu wameanza kuuliwa pia pale because you have changed the role, mume change role na title ya kazi iliwapeleka pale. Mumeenda kukua mabwana wakati mlikuwa mmeenda kutafuta green pastures for your families. Be careful.